Wengine mkiniona kwenye mitandao ya kijamii tu inatosha. Wengine mtaendelea kuniona au kuona gari tu nikipita barabarani. Wengine mtashangaa mlikuwa marafiki zangu wa karibu kabisa, ila siku hizi mambo yamebadilika. Kila mkitaka tukae pamoja inashindikana. Mkipiga simu iko bize muda wote na hamuelewi nini kinaendelea. Biko nishawahusu kitambo. Ili kesho nisiwe kama leo, ni lazima niachane na seko ya jana, na ndio maana nimetia beacon za kutosha. Nimeshatia beacon kwa watu wasioamini kwenye uwezo wangu na wasio support movement zangu, wenye mawazo hasi na wasioamini naweza kufanya kitu kikubwa kuisaidia hii dunia. Beacon ilishatembea kwa watu wanaonikumbuka wakiwa na shida tu na wanaonitumia kwa manufaa yao, watu wanaotaka kuwa mimi, wanaochukia mafanikio yangu, wanaonionea wivu nikipiga hatua. Beacon ishawahusu kitambo. Waongo waongo, matapeli na waliokuwa wakiniambia maneno ya uongo kuhusu watu wengine, nimeshatia beacon sababu hao ndio huwaambia watu wengine maneno ya uongo kuhusu mimi. Watu wasiokuwa na siri ambao kila ukiwaambia au wakiona kitu chako lazima wakawaambia watu wengine, nishatia beacon. Kweli nainunua lakini siiuzi siku hizi. Kiufupi sitaki mazoea sababu mazoea huleta dharau, na tena sitaki mazoea na watu wa hovyo na wasiojitambua. Na kuna wale wanafiki ambao ukipata shida wanajifanya wako mstari wa mbele kukusaidia, kumbe wanafurahia matatizo yako, kumbe wanakudhihaki. Wote hao nishati ya beacon. Watu wanaopenda sifa, watu wa kujisifu tu. Ukikaa nao muda wote wanataka wakueleze kuhusu habari zao na vitu wanavyomiliki. Nishati ya beacon kitambo sana. Wasionipenda nishaacha kuwapenda, wasionijali nimeshaacha kuwajali, na wasioniridhi siwaridhi. Utaratibu ni ule ule, beacon kama kawa. Mavision distractor nishati ya beacon kitambo. Wasiona mbali, wenye mitazamo hasi, wenye maarifa machache, wanaoamini kila tatizo wamesababishiwa, hawapo tena karibu na mimi. Watu wa mzaa na masiara ambao hakuna muda wanakuwa serious na maisha, wanaoishi kwa mazoea na kuridhika kwa walivyo, nishati ya beacon. Watu walawama muda wote, wanalaumu serikali, ndugu, mwajiri, majirani. Hawa watu huwezi kuwakuta karibu nami. Hawa watu huwezi kuwakuta kwenye seko yangu cause walishachezea beacon. Na waheshimu wanaoniheshimu, na nilishaacha tabia ya kuheshimu watu kupita kiasi, sababu kumheshimu mtu kupita kiasi ni utumwa. Sivumilii tena maneno na vitendo vya kuumiza hisia zangu. Sikutengei kigoda ukianza kunilaumu kwa hasira. Watu wanaotaka kunipangia namna ya kuishi na kunipangia cha kufanya kwa hela zangu nilizotafuta mimi mwenyewe kwa jasho langu, nishati ya beacon kitambo. Sijitoi kwa watu ili wanipende, najitoa kwa watu wanajitoa kwangu. Anayenipa ushirikiano ndo nampa ushirikiano, na sifanyi wema kwa mtu anayenivunjia heshima. Nilishatia beacon kwa watu wanaokashifu kipaji changu, kabila langu, juhudi zangu, imani yangu. Kamwe siruhusu mtu kutumia mapungufu yangu kama fimbo kwangu. Kamwe siruhusu utani wenye maudhi au kufokewa bila sababu za msingi. Ukija na hizo habari, beacon itakuhusu. Mambo ya marafiki, ndugu, jamaa na hata wazazi kuingilia kazi au ndoa yangu, nilishatia beacon. Watu wanaposema kuhusu habari zangu, siwazuii wala siwakatazi kusema, ila nahakikisha siwapi nafasi ya kuuthibitisha ukweli. Mipaka imenisaidia kusema hapana na kutoogopa lawama. Mipaka imenisaidia kuheshimika na kutodharaulika. Kama unataka kuendelea haraka, weka mipaka. Chagua watu wa kuwa karibu na wewe, sio kila mtu. Tia beacon.